Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over, leo ni siku nyingine tunakutana kwenye channel yetu kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu betting. Kwa muda mrefu sikuweza kuleta video yoyote ambayo inaelekeza kanuni yoyote, lakini leo imekuwa ni siku nzuri kabisa, nimeona nikuletee video ambayo itakuelekeza jinsi ya kubeti both team to score na wewe ukaweza kufanikiwa kabisa. Kama wewe ni mgeni ndio mara yako ya kwanza, basi ni kuomba subscribe, like, comment na kushare ili tuwe wote pamoja kwenye video mbalimbali. Okay, kitu cha kufanya hapa, fungua BetPawa, nenda kwenye sport, nenda kwenye market, alafu uselect both team to score. Ukisha select both team to score, basi ngoja nikuelekeze hapa jinsi ya kuweza kufanikiwa kwenye game hizi za both team to score. Kama jinsi unavyoona hapa kwenye screen. Odi zinafanana ni 1.73 na game ziko tatu, na katika hizi game tatu kuna odi tano hapo unavyoziona. Sasa nimewezaje kutafuta odi tatu? Yaani nimetumia utaratibu gani wa kupata hizi odi ya 1.73? Twende pamoja, tuanze na game hiyo ya kwanza kabisa hapo juu. Okay, kanuni yangu leo inakuelekeza hivi. Hapa kwenye yes, hakikisha kuwe kuna odi ya 1.73 kama jinsi nilivyochagua. Halafu kwenye no, hakikisha kusiwe kuna odi mbili. Hakikisha kuwe kuna odi 1.99 kushuka chini kama jinsi unavyoona. Huu ni mfano mzuri. Ukikuta kwenye yes kuna 1.73 alafu kwenye no ukakuta labda kuna mbili pointi kadhaa, hiyo game inakuwa sio sahihi kwenye mfumo wetu wa leo. Lakini ukikuta kwenye yes kuna 1.73 alafu kwenye no kuna 1.90, hiyo ni game yako ya kutoa both team to score. Kama mfano jinsi unavyojionyesha ndivyo hivyo na unatakiwa kufanya ili uweze kufanikiwa. Twende kwenye game ya pili nikuoneshe, tuangalie kama ninachokisema ni kweli ama sio kweli. Hii hapa pia ni game ya pili. Ukiangalia iko vile vile kama game ya kwanza, lakini kanuni yetu sivyo, yani kanuni yetu haiendi hivi kwamba kwenye no kuwa kuna 1.99. Hapana, huu ni mfano. Kwenye no kuwe kuna 1.99 kushuka chini, lakini kwenye yes kuwe kuna 1.73. Tuangalie game ya tatu. Okay, game zangu zote hizi tatu kanuni zimefanana kwenye no. Kanuni zimefanana kwenye no, lakini wewe pia unaweza ukatafuta kwa mfumo kama huu. Hakikisha kwenye yes kuna 1.73, lakini kwenye no kuwe kuna 1.99 kushuka chini. Hapo utakuwa umepata both team to score ya uhakika kabisa bila mashaka yoyote. Game zipo, unaweza ukazitafuta. Leo kama unavyojua ni weekend, game ziko nyingi sana. Tafuta mfumo huu, ukipata hata odds 10 nadhani mambo yanaweza yakaenda vizuri kabisa.